Mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia tatizo la fibroids ambalo kulingana na daktari linaathiri takriban asilimia 50 na zaidi ya wanawake ambao wamefika umri wa kupata ujauzito. Daktari, tumezungumza mengi tu na kabla tuende kwenye mapumziko pia Nthenya alikuwa ametueleza kuhusiana na lishe bora ambayo inastahili kwa wasichana ambao wanainukia, ambao pengine wako katika hatari ya kupata fibroids ama wamepatikana kwamba fibroids zinaanza ili kuweza kuzidhibiti. Lakini nataka turudi nyuma kidogo daktari. Tumesema kwamba katika siku za hivi karibuni tatizo hili limeongezeka mno. Pengine ukiangalia kwa sasa na kitambo, ni mambo gani ambayo yamechangia zaidi kwa visa vingi kuripotiwa wakati huu ikilinganishwa na awali ilivyokuwa?
Kwa sasa tunaweza sema vile tumepata vyombo vya kisasa vya kukagua watu na kuweza kujua ugonjwa wa uvimbe uko wapi, hasa ultrasound machines ambazo zimekuwa devolved na serikali yetu na zinapatikana mahospitali ya level 4 kama vile zile hospitali ninasimamia. Watu wakifika mahala pale, imekuwa rahisi kujua ya kwamba kama wako na hiyo uvimbe ya fibroids. Tunaweza sema pia watu wetu wamebadilika na vile sana sana chakula na tabia ambazo zinaweza changia ongezeko la fibroids kama utumiaji pombe, kama utumiaji wa chakula ambacho tunaita high calorie diet. Watu wengi sana wanapenda hiyo chakula kwa ajili iko na sucrose. Sucrose ni ile tunaita simple ama refined sugars ambazo huchangia sana kunenepa kwa mwili ama unene wa mwili ambao kwa kimombo huita obesity. Na tumeona hii imeongezeka sehemu za mijini, sehemu za katikati mwa nchi. Tunaona watu wengi sana hupenda sana chakula ambacho kwa utamu wa chakula, wanafuata sana utamu wa chakula.
Hapo umekuja katika lile swali nilikuwa nataka kukuuliza, pengine katika utafiti wako na katika taaluma yako ambayo umefanya kwa miaka mingi, unadhani ni maeneo gani ambayo yanaripoti visa vingi zaidi vya fibroids ikilinganishwa na maeneo mengine, na ni mambo gani ambayo yanachangia visa vile kuwa vingi katika maeneo haya?
Tuseme ni mijini watu wengi sana wanapenda kukula chakula kile tunachokiita fast foods. Na pia hapa sehemu ya kati mwa nchi watu wengi kama vile ametaja viazi, watu wengi hupenda kuzikula zikiwa ni chips. Hawapendi ile viazi ya ile Mokimo ile yes.
Chemsha.
Sasa tukiangalia pia wanapenda chakula aina ya chapati, wali na ugali. Hizo zote huwa zinaitwa high calorie kwa ajili haziongezi vitamins kwa mwili, haziongezi ile madini, na ndio sababu tunashukuru serikali kwa sababu serikali yetu imeagiza hiyo unga iwe ikiwa fortified, iwe ikiongezwa madini ambayo itasaidia kupunguza athari za magonjwa kama hii ya uvimbe wa uterasi. Kwa hivyo tunaweza sema watu obese, wale wameongezeka uzito kwa ajili ya kutumia high calorie diet, wale ambao tukipima kiwango cha uzito wao na tukilinganisha ile BMI ya mwili, body mass index, inapita zaidi ya 25 kilogram per meter squared, tunajua wako katika hatari ya kupata haya magonjwa. Comorbidities kama vile tumesema kisukari, type 2 diabetes ambayo huanza kama glucose intolerance, metabolic syndrome, wakati mtu anakuwa na ongezeko la mafuta yasiyofaa kwa mwili, ile tunaita low density lipoprotein hyperlipidemia. Na wakati huo wanaanza kuwa na glucose intolerance. Hiyo intolerance hutokea kwa ajili ile type ya insulin wanayotoa, wana develop resistance, cells zao za mwili zina develop resistance to the insulin. Kwa hivyo inazidi ikizunguka kwa mwili, lakini haiwezi kufanya ile kazi inayofaa. Tumeona hao wakiwa wakiathirika sana na hii uvimbe pamoja na magonjwa zingine.
Na pengine ni kama idadi ya watu wangapi ambao wanakuja kutafuta matibabu na wanakuja kutafuta matibabu wakiwa katika stage gani?
Wengi tuseme wanakuja kwa ajili wameshindwa kupata ujauzito. Wengine wanakuja kwa sababu wanavuja damu sana kiasi cha kuongezewa damu ama kuhitaji madawa ya kuongeza damu kwa mwili. Wengine wanakuja kwa sababu wamekuwa wakishika ujauzito alafu mimba yenyewe inaharibika kwa ajili ya ile uvimbe. Wengi wao pengine wanakuja kwa sababu wameshawishiwa pia na wenzao kwamba umekaa muda mrefu sana, umeolewa na hujapata mtoto, tungependa uende hospitali ukaguliwe ijulikane ni nini. Kwa hivyo tunawaona wengi, na kwa wiki sio kwa hospitali yetu kwa wiki tunaona sio chini ya watu 20 ama 30 wanakuja hapo kutafuta usaidizi kwa ajili ya hiyo shida. Kwa hivyo ni watu wengi.
Idadi ni kubwa, wanawake wana matatizo huko nje, lakini ni vizuri iwapo mtu atakuwa ameshachukua hatua na kufika hospitalini atakuwa yuko katika mikono salama. Nitarejea hapo, nina swali jingine ambalo ningependa ulifafanue zaidi, lakini kabla ya hayo tukiangazia maeneo ambayo yanaathirika zaidi ama maeneo ambayo yana visa vingi vya wanawake wenye kupata tatizo hili, naona sasa tuende katika eneo la Samburu. Manake mwanahabari wetu Boniface Barasa yuko kule na anazungumza na daktari pengine kuweza kung'amua takwimu ziko namna gani katika kaunti ile ili tupate kujua na ni kipi ambacho haswa wanawake wanalalamikia kuhusiana na tatizo zima la fibroids. Kwako Barasa.
Naam, asante sana Mwanahamisi Amadi. Tunakuja moja kwa moja toka hospitali ya rufaa ya gatuzi la Samburu kudadavua mada yetu leo ya uvimbe, ya tatizo la uvimbe wa kizazi ama wanavyosema wenyewe katika lugha ya King'eng'e, lugha ya Kimombo fibroids. Je, hali hiyo iko vipi katika gatuzi hili la wafugaji, ikifahamika kwamba hawa ni wafugaji, maisha yao, sehemu kubwa ya maisha yao ni ufugaji. Tunaungana naye daktari ama mtaalamu, daktari anayeshughulikia masuala haya ya tatizo la uvimbe kwenye kizazi, hususan swala zima la fibroids, ambaye ni Daktari Raul Yapi, kuweka wazi hali iko namna gani. Mwanzo daktari, utajitambulisha, you'll basically introduce yourself, alafu pia utuambie hali iko vipi. Just paint for us a picture.
Kwa jina mimi ni Dr. Raul Yapi. Hapa fibroid iko incident ya fibroid iko chini sana kwa sababu hapa ni pastoralist, watu wanafanya mambo ya shamba na hizo mambo ya ng'ombe na ng'ombe, so sio kama kule Nairobi au Coast wana hizo ma western life, wanakula hizo ma nini cheese, ma processed food, ma nini packaged food na hizo ma chocolate na vitu vingi inaleta hizo matibabu ya fibroid.
Je, mnafanya vipi kuwasaidia pengine wale baadhi ya wale ambao wameathirika, wale wagonjwa ambao wamejitokeza?
So kama kuna mama na shida ya kizazi, kama ana uvimbe ya kizazi, mimi advice ni ku mama kuenda hospitali kuongea na daktari. Kwa sababu kama kuna shida ya kizazi, ya uvimbe ya kizazi, kuja hospitali alafu uone daktari.
Pana hatari gani endapo mgonjwa wa tatizo la uvimbe wa kizazi fibroids atakumbatia utumizi wa dawa za kiasili?
Sasa kama kuna shida ya fibroid, usiende kunini kunywa hizo ma herbal nini dawa ya herbalist na nini, hawezi kusaidia, italeta shida nyingine. Bora kama una shida ya fibroid uende hospitali uone daktari, utafanya vipimo alafu atamwambie nini utaweza kufanya.
Asante. Na Mwanahamisi, asante sana. Tumekuwa tunasema naye Daktari Raul Yapi ambaye ni mtaalamu wa tatizo la uvimbe kwenye kizazi ama ukipenda fibroids. Ni daktari kutoka taifa la Kongo na ndiye amechukua majukumu haya mahususi ya kuweza kuzamia swala hili zima katika gatuzi hili la Samburu, na anaweka wazi kwamba visa hivyo vipo chini sana. Kaunti hii haijarekodi visa hivyo kwa hali ya juu, kwani vipo chini, na sababu kuu ambayo ameweza kuibua.
Ama hoja kuu aliyoweza kuibua ni kwamba pengine hali ya maisha ya wakazi wa gatuzi hili ya wafugaji ni tofauti sana na sehemu zingine, ambapo ifahamike kwamba Wakenya katika maeneo mengine wamekumbatia mitindo au maisha ya kisasa. Ndiposa maisha ya kisasa ina maana kwamba katika mfumo wa lishe na jinsi wanavyoishi. Basi niruhusu nitie kikomo kwako Mwanahamisi Amadi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Boniface Baraza Chipukizi, na yuko tayari wakati wowote kuchangamkia mada kutoka kaunti ya Samburu. Shukran sana kwa mchango wako. Mtazamaji, tunakupa fursa pia kumuuliza daktari swali moja kwa moja kuhusiana na mada yetu ya leo, ikiwa tunaangazia tatizo la fibroids. Kwa hivyo iwapo unahisi una jambo ambalo ungependa kupata ufafanuzi kutoka kwa daktari ama mtaalamu wetu wa lishe Bi Nthenya, unaweza kupiga simu kupitia nambari zetu ambazo ni 0742 961343, 0742 961343, ama utume ujumbe mfupi basi kwa 22422, nami bila shaka baadaye nitakuwa nasoma jumbe zenu katika awamu ya mwisho ili daktari aweze kushughulikia maswali yenu. Kwa hivyo chukua fursa hiyo, iwapo unataka jibu lako kulipata moja kwa moja kutoka kwa daktari, itakuwa ni kupitia nambari hizo za simu. Tukirejea hapa Nthenya, kuna swala ambalo daktari amelitaja sana na linaonekana halina tofauti kati ya wasichana wadogo ambao wamepata fibroids na hata watu wazima ambao wameathirika, tatizo la kuvuja damu kwa wingi. Na tatizo hili tunajua kwamba lisipodhibitiwa linamweka mwanamke katika hatari nyingi, ikiwa pia ni kupata tatizo la anemia. Je, upande wa lishe ni vitu gani ambavyo mtu azingatie zaidi wakati anapojikuta kwamba yeye anapoingia katika siku zake za mwezi anapata hedhi kupita kiasi huku akiendelea kutafuta matibabu?
Kabla nishughulikie hedhi na vyakula vya kuongeza damu, nitaguzia kidogo swala tuliongea kabla tuende Samburu, kwamba wanawake wa eneo la kati wanajipata kwamba wako na
hatari
zaidi. Nikiangalia na kuna KDHS report ambayo ilitolewa juzi juzi tu na inasema kwamba eneo la Nairobi haswa 50% of the women between 20 and 49 years wako overweight or obese. Hiyo inasema tu kwamba activity yetu ama ile zoezi tumepunguza. Inasema kwamba tunaenda sana kununua convenience food kwa sababu tunatafuta ni ile tu na washauri kwamba tukumbuke pia vitamin D deficiency imeonyesha kuwa one of the risk factors ya fibroids. Wow. Kwa hivyo kama wanawake ama tu leo tunazungumzia wanawake na washauri kwamba tuote jua. Najua kumekuwa na baridi.
Vitamin D inahusiana vipi na fibroids?
Daktari yaweza tuelezea.
Daktari, kabla Nthenya aendelee kutueleza, atueleze umuhimu wa kuja huku, inahusiana vipi vitamin D na kuwepo kwa fibroids?
Kuna zile hormones ambazo huwa zinasaidia katika kuwepo kwa hiyo vitamin kwa mwili, na sana sana pia husema kwamba conversion ya vitamin D3 kukua ile active vitamin inahitaji jua. Na sana sana wale watu sedentary vile ameelezea, wanaoketi kwa maofisi, wakitoka kwa ofisi wanaingia kwa gari, wanatembea na magari kwa traffic jam, wanakaa masaa mingi sana, hawapati nafasi hiyo ya kuketi mahali kwenye kuna miali ya jua, ndio hiyo conversion ya D3 ikuwe effective. Lakini pia ameelezea kwamba wakiwa wamenenepa sana, unene hiyo obesity, wanaanza kuproduce zile tunaita unopposed estrogen ambazo pia huchangia uongezeko la fibroid na magonjwa zingine ambazo zinaweza athiri nyama ya ndani ya mfuko wa ujauzito kama vile endometrial hyperplasia. Inaweza kuleta shida pia ya uvujaji wa damu.
Sawa sawa. Nthenya, huu ni mwanamke ambaye anataka sana kuota jua lakini muda haumruhusu. Yaani kila akiangalia pengine anapata tu mara moja kwa wiki ndo anapata nafasi ya kwenda kupata vitamin D ambayo tunapatiwa bure na Mwenyezi Mungu. Kuna vyakula ambavyo anaweza kula pengine ili aweze kupata hiyo vitamin D apate kwenda kuota jua.
Best source ya vitamin D Ni jua.
Ni jua.
Lakini
Na sasa kama wakati kama huu kuna baridi,
lakini jua, Mungu amekuwa mwerevu, wakati wa asubuhi asubuhi linatokea,
linatoka. Na saa hiyo ndo watu wako barabarani wanaelekea makazini.
Wanaelekea makazini ama jioni wakirejea. Lakini uzuri hata yale mamboga ukiala yako na ile vitamin D. Na nirudi kwa swali lako kwa sababu
Lakini muhimu watu wapate nafasi ya kuota jua.
ya Kuota jua dakika 10 tu. Kwa sababu hiyo hata inachangia kwa vitu mingi mpaka gut health ambayo tulizungumzia tukasema constipation is one of the causes. Sasa tukiongea vyakula vinavyoongeza iron ndio tuzuie ile kufika anemia, kuna vyakula aina mbili. Kuna vyakula ambavyo vinatoka kwa wanyama, nyama, na kuna zile zingine mboga, maharagwe, moringa, beetroot, tunda damu, watermelon. Saa ingine yaweza kuwa haina iron ya hali ya juu kama nyama, lakini ni vizuri kula hivi kwa sababu hivyo ukiviangalia vile vina toka kwa mimea ni kwamba zinakuja na fiber na zinakuja na madini mengine. Tukija upande wa nyama, nataka hata niwakumbushe kwamba tunakula nyama kwa wingi na mfano wa nyama red meat ni inachangia sana kwa ile inflammation ambayo tulisema inafaa kupunguza, tunafai kupunguza ndio tupunguze uvimbe. Hatusemi usile nyama ya red meat, lakini tunasema tupunguze hata kwa wasichana ambao wamejulikana kwa wana uvimbe, kwa sababu tunajaribu kubalance huyu mtu yuataka iron, lakini bado tunataka asile nyama kwa wingi, tusipandishe inflammation.
kwa wastani,
Nyama waweza kula mfano maini wiki hii, siku nyingine ule maharagwe, kwa sababu tumesahau, ni kama tumesahau kuwa hata maharage yana ile iron. Ni kwa sababu tu ni tofauti heme and non-heme iron kutoka kwa nyama na lakini mamboga, mboga ya kienyeji, spinach, sukuma wiki, na tukila tuache kukula vyakula vya iron na chai ama maziwa. Kwa sababu chai, kahawa zina zile anti-nutrients ambazo zinafanya absorption ya iron interfere nayo. Lakini tukila vyakula vya iron hizo, tumesema beetroot, tumesema nyama, tumesema maharage, tule na vyakula vya vitamin C ndio iboost absorption yake.
Mfano?
Mfano kama machungwa, hata ile venye watu wanafanya limao juu ya samaki, ama nimeona watu wanapenda limao juu ya liver, inasaidia hiyo absorption ya iron.
Sawa sawa. Daktari, maswali yameanza kumiminika. Kwa kuwa pia tukiingia katika awamu ya mwisho muda unakuwa ni mchache, tutakuwa hapa na pale tunaangazia angalau swali moja ili watu waweze kufaidika. Huwa ananiuliza mimi ninapopata na watoto wawili na ninapopata ujauzito inanilazimu kunywa dawa za kienyeji kwa sababu nikiwa karibu kupata mimba inakatalia kwenye mishipa, yani fallopian tube. Je, hii inawezekana kuwa ina uhusiano na fibroids?
Hatuwezi sema kweli kwamba ni shida ya fibroid ambayo inasababisha yeye kutoshika ujauzito. Lakini ni muhimu aende kwa hospitali iliyo karibu akaguliwe, aangaliwe na ile mashini nimetaja inaitwa ultrasound ambayo huwa inatumia sauti ya mawimbi ya hali ya juu, inaweza kuangalia ndani na kuweza kuonyesha picha ambayo inaweza kutusaidia kama madaktari kutibu yeye. Kwa ajili anaweza kuwa ako na ile shida nilikuwa nimetaja hapo awali, anaweza kuwa ako na zile tulisema hormones zake ziko chini na zinazidi kuwa boosted ndio aweze kuovulate na ndio aweze kushika mimba. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba ni yai ambalo imekwama kwa mishipa. Kwa ajili ikikwama atashika mimba ile tunasemanga ya mishipa, ile tunaita ectopic pregnancy, na hiyo pia ni hatari kwake.
Sawa sawa, tukiwa bado katika hilo swala la kupata ujauzito, kuna dada hapa alikuwa wa kwanza yeye kutuma ujumbe wake, sije nikausahau. Anasema naitwa Safi kutoka Mombasa. Swali langu kwa daktari, nina ujauzito wa miezi 3 na fibroids zangu ni 1.88 by 0.97. Inaweza kuniathiri wakati wa ujauzito wangu ukiendelea?
Hizo uvimbe ni vidogo sana, kwa sababu kama ni 1.88 ni kitu ambayo ni chini ya sentimita 2. Kwa hivyo ndi vile nilikuwa nasema huwa zinaonekana kama incidental finding wakati alifanyiwa obstetric ultrasound scan. Wakati alienda kwa daktari wake kukaguliwa, ndipo sasa zikaonekana. Huwa mara zingine zinaweza kuongezeka kuwa wakati wa ameshika mimba, wakati mimba inazidi kuwa kubwa, nazo zinaweza kuwa zinazidi kuwa kubwa, lakini anatakiwa kusajiliwa kwa high risk antenatal clinic. Awe anaonekana na daktari wake kwa hiyo kliniki na afunzwe dalili zozote ambazo zinaweza tokelezea wakati agali mjamzito ambazo zinafaa kuja hospitali kwa dharura. Kwa mfano, kama anaweza kuhisi uchungu, kama anaweza kuona uchafu yote ikitoka kwa sehemu ya kizazi, kama kuna anavuja damu yeyote, kama anahisi ule mtoto mwenye amebeba hachezi vizuri, anafaa akuje haraka kwa daktari ndio akaguliwe, ndio tujue ni mambo gani inayoendelea.
Sasa huwa kunafanyika nini pale ndani ya tumbo wakati mtoto anaendelea kukua? Hizi nazo huwa zinafika mahali zinasimama ama bado zinaendelea kukua tu? Na tukija upande wako Nthenya, baadaye utatueleza ni vyakula gani ambavyo huwa vinasaidia sana kwa hizi fibroids kukua kwa haraka.
Zenyewe huwa zinaendelea kukua kwa sababu zinakuwa stimulated na zile hormones ambazo huongezeka wakati wa ujauzito, zile estrogen tumetaja. Na tumewahi ona kiwango zinaweza letea mtoto shida, kiwango cha mtoto mwenyewe kutokuwa mkubwa kulinganishwa na ile miezi. Inakuwa intrauterine fetal growth retardation. Ama anaweza pata intrauterine fetal demise, anapoteza mtoto. Na kuna wengine pia inaharibu hiyo mimba, inaweza toka kabla haijafika, anapata premature delivery.
Sasa mtu afanyeje? Maanake kuna wakati mwingine mtu anapokwenda hospitali kufanyiwa uchunguzi pale ameshakosa hedhi yake, pengine mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ameenda akafanyiwa uchunguzi akaambiwa mtoto yuko sawa, anaendelea vizuri, tunaona heartbeat na nini na nini, lakini hapa pembeni kuna fibroids. Afanyeje daktari? Maanake unajua sasa hapo utakuwa umemweka mama katika wasiwasi, atakuwa na baada ya kusikiza mambo kama haya, na hakika yule mjamzito ambaye ameambiwa na fibroids saizi atakuwa na wasiwasi. Akae akifanya nini, ajiepushe na nini ili kuhakikisha kwamba anazaa mtoto akiwa sawa? Na je, kuna uwezekano na kuna watu ambao wamezaa watoto salama wakiwa bado wana fibroids ndani ya matumbo yao?
Na hapo ndipo nimesema ajisajili katika ile tunaita high risk antenatal clinic, na awe akionekana na daktari mkubwa hospitalini. Na anafaa kuwa akifanyiwa ukaguzi wa huyo nimetaja ya ultrasound, kuangalia kama ile uvimbe inazidi kuwa kubwa. Pia atafunzwa dalili ambazo zinaweza kuhatarisha mtoto wake wakati ameshika mimba, kama zenye nimetaja, wakati mtoto anaacha kucheza kwa tumbo, wakati yeye mwenyewe anahisi kuna uchafu inatoka sehemu ya kizazi, akihisi uchungu, akihisi damu inatoka, anafaa awe akienda kliniki. Na kliniki ya high risk sio kama kliniki hizi zingine, kwa ajili anatakiwa kukuja at least awe anaonekana na daktari mkubwa na awe anaonekana every fortnight or every 2 weeks, ndio tuhakikisha kwamba hayuko katika hatari ya kupoteza mimba yake ama kuhatarisha maisha yake.
Kwa hivyo muhimu ni kuhakikisha kwamba yuko karibu na hospitali ama na mtaalam ambaye atakuwa anamwangalia kila wakati. Kuna dada nasikia yuko kwenye simu anataka kuzungumza nasi. Halo?
Habari yako?
Salama sana, unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Jane. Niko hapa Kimathi.
Haya, tuulize una swali gani?
Niko na swali kuhusu, nimekuwa na fibroid and for the last around 6 years.
Kutoka 2018 ndio nilienda nikajulikana niko nazo. And sijafanyiwa operation. But kuna vile nimekuwa nikikula vyakula vya tofauti. So hazijanisumbua. But nilikuwa nimeuliza daktari fulani, akaniambia naweza fanyiwa ile inaitwa laparoscopy. Is it possible?
Okay, daktari atakueleza. Na una mtoto pengine?
Alafu sijaipata mtoto.
Okay, na umekuwa katika harakati za kutafuta mtoto ama ni bado hujafikia kutaka kupata mtoto?
Okay, sina hiyo haraka but nilikuwa nataka kujua kama it's possible for laparoscopy because major operation itanizuia kazi.
Okay, sawa. Daktari yuko hapa atakueleza vizuri, tegea tu.
Okay, alafu okay, mimi inisumbua upande wa inaitwa nini, hedhi?
Haijawahi kusumbua?
Hapana.
Ah, okay. Mara ya mwisho ulipopimwa zilionekana ziko kiwango gani? Zilikuwa size gani?
I think zilikuwa 3.8.
Haya, sawa sawa. Acha tumpe daktari ya kujibu swali lako.
Asante.
Haya, asante.
Na niulize kama wanafanya laparoscopy.
Okay, sawa daktari.
Asanti sana Jane. Vile ametuelezea kwamba hana dalili zozote Uvimbo, kwa miaka 8 hivyo ni kumaanisha ilikuwa incidental finding.
miaka 8 sasa.
Aligundua tu ako na hiyo uvimbe labda wakati alipigwa ile picha tumetaja kama ultrasound. Na zinaonekana wakati alipigwa picha ziko kidogo kweli, kwa ajili ni 3 point something.
3 points ni kama ukituonyesha pengine kwa kiganja chako.
Ni kidogo sana. Hiyo ni kitu kidogo hata kuliko nyanya. Kwa hivyo
Denya, 3 point inaweza kufika wapi pengine?
Kama ni kidogo kuliko
Ni kidogo.
Kidogo.
Okay. Kwa hivyo hizo hazina wasiwasi, si za kutia mtu
Hazina wasiwasi, ana uwezekano pia wa kupata ujauzito kwa ajili hajatuambia kama amejaribu ama ameolewa, amejaribu kupata ujauzito. Anaweza jaribu kwanza kupata ujauzito.
Hataki ujauzito kwa sasa, anasema hana haraka.
Ndio nasema ni ndogo sana.
Swali lake Okay, kwa hivyo iwapo atakuwa anataka ujauzito hana matatizo.
Yes, lakini hazijafika kiwango cha kuhitaji kupasuliwa. Kunayo madawa ambayo hutumika akienda hospitali. Njia zingine ambazo sio lazima afanywe upasuaji. Kuna dawa ambazo hupewa watu na husaidia kupunguza size ama hiyo Ina shrink inakuwa dogo.
Ina shrink kama inafanyaje?
Kuna pia njia zingine tunaita ile uterine fibroid embolization. Embolization ni kusema ya kwamba inazuiwa damu kufika kwa ile fibroid ndio isiweze kuwa kubwa.
Kwa hivyo ushauri wako wewe unamshauri kwamba asikimbilie kwenda kufanya upasuaji.
Asikimbilie.
Amwone daktari ambaye atampatia madawa ya kuweza kufanya ile fibroids zisinyae.
Shrink.
Haya, basi Jane, umetupata vizuri. Iwapo pengine utakuwa unataka kujua zaidi, unaweza kuwasiliana na daktari akakupatia ushauri zaidi baada ya kipindi. Daktari baadaye takupatia fursa ya kutoa nambari za simu ili watu wakitaka kukuona baadaye vizuri kwa ushauri zaidi waweze kupata. Kwa sasa mtazamaji, naarifiwa kwamba imefika saa 6 na dakika 1. Tupate mapumziko kidogo ili tupate matangazo ya kibiashara kutoka upande wa pili, alafu tutarejea. Maswali yenu endeleeni kuyatuma, na fursa nzuri hiyo ya kupata jibu moja kwa moja kutoka kwa daktari ni kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0742961343. Piga simu 0742961343. Tunarejea muda usiokuwa mrefu, usibanduke ulipo.